Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ni show kabambe. Hichi ni kipindi cha joto kali la wale wasanii ambao wenye kiu ya kufika pale ambapo wanatamani kufika. Leo hii tutazungumza nao na kupiga nao story sana kuhusu mambo yao na kuelekea mipango yao, nini wanataka kukifanya. So this time around niko na Tab Again. So Tab Again atatuambia. Tab Again, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Show inasema.
Tunashukuru Mungu tuko poa. Mipango inaenda taratibu.
Bwana, kwanza kabisa mimi nimefurahi kukutana na wewe na kupiga story mbili tatu hapa, lakini pia wewe kama kijana wa Magical.
Yeah.
Bwana Tab Again, kwanza kabisa kwa wanaokutazama sasa wanatamani kufahamu wewe kama msanii ambaye unafanya vizuri katika game sasa hivi, unaanza kufanya vizuri kwa mwanzo kabisa, nini mipango yako, lakini pia kinachokufanya ufanye vizuri zaidi ni kipi?
Kwanza tukisema nini mipango yangu, of course hayupo anayefanya vizuri bila kuwa na plans. Kuna mpaka mtu anafanya vizuri basi wewe baki kuna vitu vingine vinatengenezwa katika weledi mzuri, ndio maana tunapata mwendo mzuri. Kwa hiyo tukisema mipango, tuna mipango mingi sana. Lakini miongoni mwa mipango hiyo ni kuweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo ambavyo tunaonekana tukifanya vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asaidie.
Vipi kuhusu ujio wako katika game hii ya Bongo Flava Tanzania?
Ujio kama tunavyoona umepelekea mpaka wewe leo umekuja kunihoji, bila shaka hii inajielezea. Lakini nitakuwa mchoyo sana wa fadhila nisiposema nimekuwa nikimshukuru sana kaka yangu Magical. Na Magical namuona kama baba. The way vile ambavyo anajaribu kujitoa, kuna muda Magical ananipigania mpaka mwenyewe unaona hapa kama inatosha hivi. Kama ni deni basi unaona kabisa mtu anakuongezea mikopo mingine aliyakuwa anajua fika kama huwezi kumlipa. Kwa hiyo na mengi ya kuzungumza, lakini kwanza nitoe shukrani kwake Magical ambaye anapelekea hizi ngoma zote zinafanyika kwenye mkono wake.
Tab Again, kabla ya kuwa Tab Again before, ulikuwa na majina yako katika kabla hujaingia katika muziki, lakini this time upo katika music na unafanya vizuri sana. Nini hasa ambacho kilikushawishi wewe kuingia katika game ya muziki?
Of course kila mtu ana ndoto. Ya watu wana ndoto tofauti tofauti, wengine wana ndoto ya kuwa wacheza mipira, wengine wana ndoto ya kuwa waigizaji, wengine waandishi habari kama wewe. Ya Nataba ndoto yake ilikuwa kufanya muziki, ndio maana unaona mpaka sasa niko kwenye muziki. Si kiu tu, ilikuwa kiu bali pia ilikuwa pamoja na sehemu ya ndoto zangu.
Vipi kuhusiana na safari yako ya muziki? Safari ya muziki ulianza ukiwa wapi na mpaka sasa unajiona ukiwa wapi?
Safari ya muziki nimeanza muda kidogo. Ukitazama kazi zangu zile ambazo nilikuwa nikizitoa awali, unaona chombo unajieleza kama nilikuwa mdogo kidogo tofauti na sasa hivi. Kwa unaweza kusema kuna kamwendo fulani tulipigana sana, but for this time tunaona utofauti wa pale tulipokuwa awali na tulipokuwa sasa, kwa sababu awali tulikuwa tunakwama vitu vingi. Yeah, kuna watu walikuwa wanaona tuko serious the way tunafanya audio sehemu ambazo hazieleweki. Yeah, nikisema hazieleweki sisemi hazikuwa msaada kwetu, ila zilikuwa hazikizi zile vile viwango vya kupata muziki mzuri ambao soko linataka, lakini tulikuwa tunakwama kupata video nzuri ambazo macho ya watazamaji yanaweza kaenjoy. Promotions zilikuwa hazikai kwenye hali nzuri na nini, kwa hiyo naweza sema tulikuwa tunakwama sana sana sana. Lakini for this time unaona kabisa tupo hapa kwa kaka yetu Lizer, niko na kakaangu Magical, tunagonga migoma katika hali nzuri ambapo si rahisi. Kuna wengine wanapambana kufika hapa inakuwa ngumu. Kwa hiyo hii pekee yake ni step nzuri. So hapa nilipo naweza kusema kwamba nipo kwenye ngazi nzuri na nipo kwenye mikono misalama.
Na wakati unasema this time nataka kuachilia kazi yangu ya kwanza ili kuingiza katika digital platform, mapokezi ya mashabiki katika ujio wako katika game yalikuwa ni yapi?
Of course siku zote mtu anapotaka kufanya kitu kwa mara ya kwanza ni ngumu sana watu kuamini, kuappreciate kama anaweza kafanya kitu kizuri. Japo anaweza kuwa na watu wake wawili watatu ambao wanaamini kama kila kitu kinawezekana, lakini wengi wao wanaonaga kama hususan kwenye mambo yetu ya kisanaa haya, watu wanachukulia unataka kama fulani, unataka kama fulani, huyu anataka kama fulani. Kwa hiyo unaona kama ni mtu fulani akimeusho miusho, lakini wale wachache ambao tunajaribu kwenda nao ndio wanakutia moyo. So kazi yangu ya kwanza ilinipa wakati mgumu sana sababu nilikuwa sina fans hata mmoja. Lakini fans wa kwanza kabisa alijitokeza.
Wewe ndio producer wangu official mpaka sasa hivi bwana Magical. Ndio wa kwanza kuniambia mwanangu unaweza. Yeye hapo sio producer.
Magical anakukubali sana.
Hapo yeye sio producer. Yeye anapiga tu gitaa nikiimba, ananiambia mwanangu unaweza, ananipa moyo. Naona sasa ndo fans wangu naanza naye. Lakini huwezi amini Magical wewe ambaye kwa fans sasa hivi amekuwa ndo kaka yangu namba 1. Kwanza ndo official producer wangu, lakini ndo naweza kusema amekuwa namba 1 fans kwa sababu Magical huwa anaelewa. Yani hata nilikuwa nikimwambia nataka kufanya hichi, yeye huwa wa kwanza kusema okay tunafanya. Na kama ni kibaya yeye huwa wa kwanza kuniambia hichi hatufanyi.
Yeah.
So short ilikuwa ni hivyo kwamba watu walikuwa hawanielewi. Mtu yote anapotaka kuanza vitu vigumu kuvifanya, ngumu sana kumuelewa.
Na wakati unaanza kufanya ngoma mpaka sasa, labda kulikuwa kuna management yoyote au una management yoyote ambayo inakusimamia katika kazi zako mpaka sasa?
Kwa awali sikuwa na management. Ningekuwa na management nafikiri hata hayo ninayokuambia yasingetokea, kwa sababu wangetia mizigo pale, watu wangeelewa, tungepata kazi yenye ubora, tungepata mwendo mzuri. Yeah, lakini for this time niko na timu yangu ambayo inapigania muziki wangu unaenda. Na nikisema timu yangu namaanisha management ipo, lakini bado inapokea wawekezaji. Yeah, mambo yangu yote unaona kimuziki yako chini ya kakaangu Magical na support ya kaka yetu Lizer. Yeah, lakini tunaruhusu, ni kama nilivyosema safari ni kubwa, lakini biashara muziki ni kubwa. So kama anakuja mtu anataka tufanye mazingira na nini, anafika tu kwenye uongozi na nini, wakubwa watajua namna ya kuweka naye sawa.
Ni harakati zipi ambazo zilikufanya wewe kukutana na Magical na Magical akaamini sana kwenye uwezo wako mpaka kuamua kukutafu mpaka leo uko naye katika game?
Nafikiri sikuwa naika sana wazi kwa sababu mimi huwa napenda sana kujibu vitu ambavyo naulizwa. Nisipoulizwa huwa naachana navyo. Ila leo sasa nitaweka wazi rasmi. Bwana, mimi na Magical ni baba mmoja mama mmoja ila matumbo tofauti.
Baba mmoja?
Mama mmoja ila matumbo tofauti.
Kwa nini matumbo tofauti?
Yeah, nikisema hivyo namaanisha mimi na Magical ni wale ndugu kindakindaki. Mimi na Magical tumecheza wote toka watoto. Magical mimi amenipita sijui miaka miwili sijui. Yaani tumecheza wote toka watoto. Tangu sio producer na hana ndoto ya kuwa producer. Tulikuwa tunapendana, Magical alikuwa anaimba huyo. Yaani alikuwa kuna mangoma yake alishashirikisha mimi, nishamshirikisha na mimi ndo nilimshawishi akatoka, alikuwa anaimbaga kanisani. Mimi nikamshawishi nikamwambia njoo huku baba.
Wanasema hakuna producer asiyeimba.
Wapo wengine wasema sisi hivi na hivi, lakini Magical anajua kuimba. Mimi nimejua na Magical tulikuwa tunaimba vidogo dogo hivi. Tuko zetu manyumbani kwetu, sisi tutoa Mbezi kule, Mbezi ya Kimara. Fanya sana fujo zetu nyingi. Kwa hiyo mimi na Magical bwana, nisiseme uongo, sisi hatujajuana kwenye kipindi hichi tu eti kwa sababu yuko kwa Lizer nini nini. Mimi na yeye sisi tulikuja wote kwa Bro Lizer kuja kumlilia bro tusaidie. Na Bro Lizer akatuokota wote kama ndugu zangu na wasaidia. Japo haikuwa rahisi. Bro alikuwa anatukataa mara kwanza. Si unajua tena wakubwa hawa. Tukamlilia akana angalia nia wana nia, sumbua sana. Basi baadaye Mungu akasaidia. Kakangu Magical kapata nafasi kama hivyo na mimi nishika mkono. Tupo kwa bro wetu Gugumaga tunapiga vyombo.
Bwana, sasa nataka niingie kwenye mambo yako in deep kidogo. Kwa zile habari ambazo nimezipata kuhusiana na Taba Again, kwamba Taba Again mpaka sasa kuna dada wa msanii mmoja mkubwa maarufu hapa Tanzania amezaa naye, ana mtoto naye. Hili kwako limekaaje Taba Again? Mbona kama nimegusa pabaya?
Hii nilikuwa naomba tusi yani ina discourage, sijisikii vizuri kuizungumzia.
Kwa nini?
No, ni vitu vyangu tu, vitu vyangu mwenyewe vya ndani sana, sitaki kwa sasa hivi kuvizungumzia. Kwa hiyo nilikuwa naomba tunge skip tu.
Lakini hili jambo lina ukweli wowote?
Bro, ndo maana nimesema hii tungeacha tu. Yaani hii tuiache tu kama ilivyo. Wakati wake ukifika tutajua kama ina ukweli au haina ukweli.
Okay, anyway, nini hasa mipango yako wewe na Magical kwenye swala la kupushi zaidi ngoma zako ili uendelee kufanya vizuri katika industry hii ya music?
Mipango ni mingi, lakini miongoni mwa mipango hiyo tukigusa ile michache ambayo tunatamani wapenzi wetu wanaotufuatilia waweze kujua. Mpango kwanza ni chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma, na tayari vyuma vimeumana huko ndani. Kuna magoma mengi mpaka Magical analalamika storage inajaa huko ndani. Tuna makorabo mengi, Mungu amesaidia, tumefanya na watu wengine kidogo, ndugu zetu wametoka nje. Unajua unapozungumzia ukishasema tu vijana wa Lizer, unazungumzia kwamba tupo kwenye sehemu salama. Hapo usafiri babangu.
Sehemu sana.
Kwa hiyo kuna zile fursa nyingi zinatokea. Nashukuru Mungu kangu Magical huwa ananisukumia sana. Kwa hiyo tushafanya makorabo mengi, tushashoot ma video kadhaa yako ndani.
Na yote ni unyama tu. Kwa hiyo malengo mazuri, kwa sababu tayari sisi mtaji wetu ni muziki. Wanamuziki mtaji wetu ni muziki. Kwa hiyo tunaimba sana, tunagonga sana na tushapaki sana ndani na tunazitoa katika mtiririko mzuri.
Kwa wanaokutazama muda huu kupitia CMB Bright TV, wale wote fans wa Taba Again ambao wanafuatilia zaidi ngoma zako, wanafuatilia kazi zako, lakini pia huwa wanajaribu kufuatilia mpaka interview zako, una kipi cha kuahidi kuelekea katika project zako ambazo hujaziachia, hizi zinakuja ni coming soon, so una kipi cha kuambia fans wako?
Nisiseme fans tu bali niseme kwa Watanzania, kwa Waafrika, ikiwezekana na ulimwengu pia ambao wanatazama hii interview. Of course vitu vimeenda mbali sana sasa. Vitu vimeenda mbali sana. Tujaribu kuamini katika masomo haya tuliosoma soma madarasani kama vitu vinategemeana.
Yeah.
Watu wana stress mwezie muziki, mwezie burudani, mwezie michezo. So wanapoona sisi tunajaribu kufanya vitu vizuri, wajaribu sana wao kuwa sehemu ya kutugea moyo ili tusione kama tunapoteza. Wakisubscribe channel zetu, lakini wakifuatilia muziki yetu, kama ni mipira yetu, movie zetu, hii inasababisha sisi tuweze kupata uchochezi wa kuendelea kuwafanyia vizuri zaidi. So kwa upande wangu mimi naomba sana kwanza support yao bado naitaka. Yeah, hata nifike wapi bila wao bado nitakuwa sifanyi vile ambavyo nataka. Yeah, lakini vile vile watatisha sana iwapo watakwenda kwenye channel yangu huko kwenye all platform, yani kila jukwaa langu, kila platform yangu wakaangalia magoma kule. Alafu waka comment sana kule. Hiyo itakuwa unyama zaidi kwa sababu kule ndo tunaenda kuelewana vizuri, lakini kwenye kusema tu vitu vingi nitakuwa mwongo, sina jingi sana la kuzungumza.
Una waahidi nini katika project, ama watarajie kuona ukikaa kimya baada ya muda au watarajie kuona gari limewaka mazima?
Mimi nafikiri limeshawaka, kama kuwaka gari limewaka. Labda tutuzungumzie, wategemee kusikia vitu gani tunasimama. Na dereva vitu anajulikana ni kaka yetu Lizer na ndugu yake Bwana Magico. Kwa hiyo ni magia tu. Nikisema sio gari limewaka, gari lilishawaka muda tu. Sio tuko hapa kaka. Usafini hapa. Unaona sio rahisi. Wewe umekuja hapa umeona mageti, security. Kwa hiyo tuko sehemu salama babangu.
Mimi ni kushukuru sana, lakini pia nishukuru sana kwa muda wako na kupiga stori nyingi na mimi, lakini naamini bado kuna fursa nyingi za kuendelea kuzungumza pamoja na kupiga stori nyingi zaidi zinazohusiana na muziki wako, lakini pia katika mambo yako mbalimbali.
Shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani.
Bana, huyu ni Taba Again kutoka hapa katika studio za Usafini. Tuko Unyamwezini hapa mjini, tunazungumza na wasanii mbalimbali na mastaa watakaozungumza nasi na kupiga stori nyingi zaidi kutokea CMB Bright TV. So cha msingi ni kuendelea kustiki hapo na kuiangalia mengi zaidi yatakayoendelea kutokea hapa ndani. So endelea kutazama CMB Bright TV na kuwafuatilia wasanii wetu. Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.